ChristLike TV.
Umetumwa.
Eh, alo.
Eti ustazi, mimi sio Muislamu.
Ustazi, samani utakuwa umekosea namba.
Mchungaji, kubali basi mwenzio, niko kwenye matatizo ndugu yangu.
Naongea na nani kwani?
Sheikh Kabotro moja hiyo.
Kabotro huyo. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Waalaikum salam.
Ehe, Kabotro, niambie unasemaje Kabotro?
Niko msikitini hapa, wanajua mimi ni Muislamu.
Chonka mawe, msikiti gani Kabotro wewe?
Hapa karibu na center.
We Kabotro, hapa kwa Sheikh Selemani.
Yes, of course.
Kabotro, unaelewa mimi Sheikh Selemani tunaheshimiana naye sana. Alafu ukuta umesha haribu huko wewe Kabotro.
Ni swala dogo tu, wao ndio wanakuza mambo.
Haya, kuna nini Kabotro?
Wamenikamata wanasema niliwatapeli Ijumaa wiki iliyopita.
Ah, we mawe Kabotro, ulifanya nini wewe kwani?
Mimi si Ijumaa nilikosa hela ya pombe.
Kabotro, ndiyo ikawaje?
Basi Yesu akasema, mwanangu Kabotro, kwa nini uteseke mimi wakati mimi nipo hai na ninamiliki funguo za mauti na za kuzimu na za baa zote? Nikasema, mbona wewe?
Kabotro chonkabojo Kabotro, ikawaje Kabotro?
Basi Yesu akaniambia, Kabotro, nenda pale kwenye ule msikiti, nimeshampa maelekezo Mtume Muhammad. Si unajua huwa ni washikaji hawa.
Kwa Kabotro ukaenda msikitini Kabotro?
Nikapiga tu kanzu yangu fresh, nikaingia kwenye swala, baadaye nikajitambulisha na kuwaeleza tatizo langu.
Mawe Kabotro, iwe mwana we Kabotro we, kwamba ikawaje? Kabotro.
Nikawaambia tu kwamba niliwadanganya kwamba nilikuja Dodoma kwenye interview ya kazi, alafu kazi sijapata, kwa hiyo wanisaidie nauli ya kurudi kwetu Kigoma, nikaendelee kuimba reka dutigite.
Mawe Kabotro, ikawa unajua Kabotro ananichanganya, halafu hebu nielezee.
Wakanichangia kama 300,000, sasa eti leo ndio wamenikamata.
Kabotro, unajua na matatizo ya Kabotro, kila siku tunasoma neno. Hivi Kabotro, unaelewa Waefeso 4:25b inasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kabotro.
Rabo sakashata.
Yaani Kabotro umeelewa, umekosea sana. Haya unakuja sasa hivi, haya tuyamalizeje sasa?
Njoo na kitimoto nusu itatutosha.